Jambo hili linaratibiwa na ofisi hiyo chini ya Wizara ya Fedha, na uratibu na taarifa hizi zote na mafanikio ambayo tunaendelea kuyapata ni jitihada za uratibu wa pamoja kwenye ofisi zetu za takwimu ya hapa na ya Zanzibar. Jambo hili linatupa faraja na sisi tunawaombea sana kwenye shughuli zenu za kila siku. Hatua iliyobaki ni muhimu zaidi. Huku tumefanya vizuri mwanzo, tumefika hapa sasa, tusilegee, twende kwa kasi ile ile ili zoezi hili tulimalize kwa weledi mkubwa kabisa. Watanzania wameanza kupata taarifa, na kwa bahati nzuri hatujapata taasisi wala mtu mmoja mmoja aliyepinga zoezi la sensa. Kwa hiyo Watanzania wanatuunga mkono na wanasubiri kwa hamu zoezi hili. Twende turatibu alafu tufikie mahali pazuri. Miongoni mwa sensa hii ya watu na makazi, tunalo jukumu la anwani za makazi ambalo linatakiwa kutekelezwa kwa operation kwa kipindi maalum kama tulivyofanya miradi ya COVID. Pia kwenye zoezi hili tuna eneo hili la kutengeneza na kuipa miji yetu majina ya anwani zake kwenye makazi yetu katika kipindi maalum.
Sensa ni jambo la kitaifa na sensa ni suala la muungano. Tumeridhishwa sana na kazi inayofanywa mikoani na hasa wakati wa sensa majaribio, na tunaloomba ni kwamba kazi ile iendelee kwa juhudi kubwa na kuhakikisha kwamba malengo tuliyoweka ya sensa yanatimia.
Tulikuwa tunaona kama sensa iko mbali, lakini sasa na miezi pengine hata 5 haifiki. Na sisi tunaamini kabisa ili kuwafikia watu kwa elimu yote, hawa viongozi wa ngazi hizi za kata ni muhimu sana kwetu. Naamini kabisa mwenyekiti au kiongozi wa kitongoji hawezi kuficha mlemavu kwa sababu yuko katika eneo lake. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie, mimi naamini kabisa ushirikiano huu ni mzuri kwa sababu katika kazi ya kutenga maeneo walioshiriki ni hawa viongozi wa ngazi za chini, kuwaonyesha wale wataalamu wetu wa kutenga maeneo mipaka, walifanya wao.